Serikali imesema kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na viongozi wakuu inafanya mazungumzo na nchi ya Denmark ili ofisi zao ziendelee kubaki nchini Tanzania kwa lengo la kuendeleza ushirikiano zaidi. Amesema hayo leo Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa wakati akijibu swali la mbunge wa Chake Chake Ramadhani Ramadhani aliyetaka ufafanuzi wa serikali kuhusu baadhi ya balozi kutangaza kufunga ofisi zake nchini ikiwemo Denmark. Waziri Mkuu amesema ni kweli Denmark imebadilisha sera za nchi na wanakusudia ifikapo mwaka 2024 kupunguza baadhi ya ofisi kwenye bara la Afrika ili kujikita kwenye nchi ambazo zina tatizo la kiusalama na hivyo Tanzania ni miongoni mwa nchi zenye usalama. Namnukuu, tunataka tuone shughuli zetu zote ambazo ziko kwenye makubaliano yetu zinaendelea kama zilivyokuwa, na kwa kuwa mazungumzo yanaendelea, tuna matumaini kwamba Denmark watatusikiliza Tanzania na sisi tuendelee kushirikiana nao na tuendelee kunufaika na yale yote yanayoendelea kupatikana kupitia shirika lao linaloitwa Danida, amesema Waziri Mkuu. Mwisho wa kunukuu. Hizi ni Kasi Update, mimi ni Yusuf Joel. Kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook tunapatikana kama Kasi Media TZ.